Hello guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. Naitwa Suzanne Elian. Kawe ni mgeni karibu, tafadhali subscribe, comment, like na ushare, turn on the notification too guys. So guys, tunakumbuka story ya Joyce Ndinda. We all know the lady Joyce Ndinda, msichana mwenye alitrending akipigwa sana. Ukiangalia video zangu za hapo nyuma, nimepost video mbili nikielezea story yake wakati tulikuwa tunamtafuta, au sijui like hizo vitu zote nimeelezea. Nimeelezea pia kwa TikTok na nimeelezea kwa No, nilielezea kwa TikTok na kwa YouTube, okay? Kama hujaona hiyo story unaweza angalia video zangu za nyuma, you will see the story, utaelewa ni mgani. Anaitwa Joyce Ndinda, alikuwa anapigwa na Wakenya wenzake, Makemboi, Madalala, hao pia. Okay? Ilikuwa kesi ya sijui ameiba pesa sijui ngapi, something like that. So guys, huyo msichana alifika nyumbani, alirudi jana. Tunakumbuka tiketi yake ilikuwa imetoka 2 weeks, one week ago. 2 weeks ago actually, ilikuwa imetoka 2 weeks ago, but akazuiliwa pia kurudi nyumbani. Imagine that, like guys, mtu ako hii nchi kinyume cha sheria, mtu alitoroka kwa contract, mtu ametenda maovu huko nje, kuuana, kupigana, ako na ruhusa ya kuenda embassy akuzuilie pia kutoka huko. Like mtu ako hii nchi kinyume cha sheria, ni mtu mwenye anafaa hata ashikwe adipotiwe, lakini ako na right, ako na permission na ako free kuenda kwa embassy aseme uzuiliwe usirudi nyumbani. Hivyo ndio huyu msichana alifanyiwa. One of the ladies mwenye alikuwa anamchapa ndiye alienda kwa embassy. Ndiye anaitwa anajiita Toxic Bay, I don't know Farida, no no something like that. Sijui. Alienda kwa embassy akazuiliwa msichana asirudi nyumbani for the first time. Vile tulipiga kelele sana ndo sasa wakamwachilia, jana ndo amerudi Kenya. Swali yangu ni guys, does it mean ndo embassy ikusikize ukiwa Saudi unafaa kutoroka? I want to know. Ndo embassy ya Kenyan embassy in Saudi Arabia ndo mtu sikize, ni kumaanisha mtu anafaa atoroke akuwe hii nchi ya Saudi kinyume cha sheria ndo nyinyi mumsikize ama muweze kusaidia? Maanake kama Kemboi amekaa huko nje, kuna kesi vizuri, kuna video alipiga huyu mtu, kuna evidence. The same same ladies walihusika kwa kifo ya mwanamke anaitwa Mwanakombo na hakuna kitu alifanyiwa. Kuna evidence zinaonekana hivi kwa macho, lakini wako free kuenda kwa embassy kuzuilia mtu mwingine asirudi nyumbani. Na nyinyi watu wa embassy mnakataa kuchukua fingerprint za huyo mtu ndo asisafiri. Juu Kemboi Ndalala mwenye alimpiga amesema hivyo. Si ni kumaanisha sisi sote tunafaa tukemboi ndo embassy muweze kutusaidia? Mtu akiwa kwa contract anateseka, ananyanyaswa, anavumilia, anatafuta embassy, anawapigia simu, anawatumia message, mnapigiwa simu zenye hazihesabiki, lakini hakuna mtu anasaidia. Kuna this lady anaitwa Damaris Syokau. Damaris Syokau, hii kesi nimepeana kwa embassy more than 3 times and I'm not the only one mwenye amepeana hii story. Nimetuma watu wengi sana. Ile kujaribu kuambia mtu, hebu tuma hii kesi kwa embassy uone maybe wao watakujibu. Hebu fanya hivi, lakini embassy hawajaifanya kitu. Respond ya mwisho nilipatanga kutoka kwa embassy, nitafuta location. Like mnataka tuwafanyie kila kitu. Guys, nimepeana passport number kwa embassy, nimepeana phone number ya boss wake, alafu the same embassy wananiambia nitafute location ya mahali hiyo mtu wako. Like mtu akiwa kwa contract amunanga shughuli na yeye, lakini akishatoroka afike pale nje, nyinyi ni marafiki. I don't know nyinyi watu wako kwa embassy mna benefit aje kwa hawa watu wako huko nje wanatenda maovu. Hawa Wakenya wako huko nje wakupigana, kuuana, kudungana visu, sijui nini, wakutoa mimba, sijui mnahusikana aje na hao watu. Kesi ya Damaris ilikuwa simple according to me. Namba ya boss nilipeana kwa embassy. Ni kuchukua hiyo namba ya boss, either upeane kwa polisi ya Saudi haiweze kupigiwa na serikali. Cause hawa watu wametuajiri wanaogopa serikali. Once amepigiwa hivi, atakuwa ametii na huyu mwanamke atarudishwa Kenya. Ama mtumie hiyo passport namba yake kusearch details. Hiyo passport namba yake inaweza toa details za mahali huyo msichana ako, location, everything, hata majina ya boss inaweza tolewa na hiyo passport number.
Manake ako kwa the same boss mwenye alimtoa Kenya. Hiyo kila kitu iko kwa system hivi na passport number inaweza toa, but huyo juu ako kwa contract hamwezi saidia. You people are telling me tafuta location, but mtu ako pale nje ako na ruhusa ya kukuja kwa embassy azuilie mtu mwingine kurudi nyumbani. Joy amewekwa Saudi juu yao madalala. Walikuja embassy, huyu mwenye anajiita Toxic Bay Farida alikuja embassy na akazuia hiyo process ya Joy kurudi nyumbani. Ati asirudi nyumbani kwanza, mamake babake atume pesa alisema atatuma. Sijui, I don't know venye embassy mnafaidikanga through these cases, but we have to change. Tusikubali corruption itutoe Kenya na itufuate kwa nchi za wenyewe. Tusikubali corruption ituulie Kenya na ikuje kutuulia kwa nchi za wenyewe. Muko kwa embassy kusaidia, and if we umekaa hivi ukajiona like pale kwanza nilisikia one of huyo mwenye alizuilia Joy kurudi nyumbani for the first time. Nilisikia ako karibu kupewa retirement, ako karibu kupewa retire, ana retire very soon. Na pia wasichana wana complain, nilitumia mtu fulani pesa atulipie ticket tutoke huku na hajailipa, alikula pesa. Like embassy hadi mnaekelewa pesa, kesi za kukula pesa za watu za ticket. You are there to help, but nyinyi ndio mnaworsen mambo, mnaharibu mambo zaidi. I only wish that sisi kama Wakenya tunaweza simama pamoja hivi tusaidiane. Hakuna mtu atatesekea kwa hii nchi ya wenyewe. Na kwa nyinyi madalala wenye mnakemboisha mtu, wewe ndo ulikemboisha mtu, huyo mtu akakulipa pesa mingi ambayo ni 4,000 za Saudi, hizo ni 150, 160,000 za Kenya, na alikulipa bila kusumbuana. So it's your duty to make sure huyo mtu ako sawa. It's your duty to make sure huyo mtu ako na kazi. Wakati umetorokesha mtu, mnafika huko nje mnaforcingi wasichana waite mama, sijui dad, sijui mom, sijui. Wakati unaforce wasichana huko nje wakuite mom, hujui mom inamaanisha nini? Mom inamaanisha mama ya mtu, unafaa kujua huyo mtu ako sawa ama hayuko sawa. So si eti mtu anakuita mom na at the same time unamplania venye atapigwa anyang'anywe pesa. Na hata si kupigwa, plan ilikuwa kuua. Na mna record na hadi mnamtisha before mwanze kurecord, mnamtisha ati usiposema hivi, usiposema hivi, usiposema hivi. Alafu mnaambia watu wa embassy tukiwauliza waongezee kesi. Ati hata kuna siku ingine alikuwa amepigwa nikamuokoa, na hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Na nyinyi watu wa embassy, shame on you kama mnasaidia watu kutenda maovu hii Saudi. Shame on you. Hakuna kitu inaumiza kama like watu wenye wanafaa kutusaidia. Na that's why I've come to realize that's why watu wa embassy hamujai kubali watu wenye wanakujanga hii Saudi kumeet na sisi wenye tuko kwa contract. That's why Alfred Mutua anakujanga, Sankok alikuja, nani mwingine alikuja, lakini hawa watu wote hamujai kubali wapatane na wasichana wako kwa contract. Mnatakanga tu wapatane na wenye wako huko nje, waambiwe mambo aziko na warudi hivyo. Nyinyi watu wa embassy pia wakati mnafanya meetings, mnafanyanga meetings na hawa watu wako huko nje. Ni lini mlifanya meetings na wasichana wako kazi za nyumba? Wasichana wamefungiwa huku ndani, mkajua venye wako, venye wanaendelea, mambo wanapitia huku ndani. Ni lini? Hatukatai sisi wa Kenya ni wasumbufu. Tunakuwa wasumbufu sana. But inamaanisha mnafaa kututreat hivyo? Ama inamaanisha wenye wako huko nje ndio wazuri ama ndio si wasumbufu? Jaribuni kucare about everyone. The embassy inakuanga for everyone. Embassy si ya mtu mmoja. Embassy ni ya kila mtu. Jaribuni kutreat watu wote equal. Sisi wote we have equal rights. Sisi wote tuko equal tukiwa hii nchi ya wenyewe. Na tunafaa kuwa treated the same. If unaweza saidia kemboi yako pale nje anatenda maovu zake kabisa na maovu ziko na evidence, jitolee hivyo hivyo usaidie mtu mwenye ako kwa contract anateseka. Hivyo hivyo jitolee usaidie mtu ako kwa contract anateseka. Huyu Damaris Syokau amekaa miaka 10 bila kulipwa. Tumeng'ang'ana vile atasaidika, hakuna mtu anakuanga na hiyo shughuli. So tafadhali tu wa Kenyan Embassy in Saudi Arabia, jaribuni kusaidia Damaris.
Jaribuni kusaidia Damaris venye atarudi Kenya. Huyo mwanamke ameumia sana kwa nyumba ya Mwarabu, ameumia sana sana sana. Miaka 10 si mchezo bila kulipwa guys. Kila kitu iko kwa embassy, hizo hizo namba sijui wote passport, hizo vitu zote ziko kwa embassy. So jaribuni venye mtasaidia mwanamke, hata amezeekea Saudi. Ama mnangoja afikishe 70 years, ama mnangoja auliwe ndo muharakishe kesi ya kuprocess maiti kurudishwa Kenya? Sijui kwa nini, but guys, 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 guys. Hii nchi si yetu, hii nchi si yetu. Na kitu unafanya leo utadhani unafanya hivyo eti for your own benefits, ni wewe unajiletea malana mingi mingi. Naenda hapo ulipo ukule pesa ufanye kitu yenye ifai haistahili kufanywa, but ni wewe utailipia peke yako. So tafadhalini, Kenyan Embassy in Saudi Arabia, jaribuni kusaidia kila mtu mwenye anateseka hii Saudi. Wacheni kuachanisha watu hivi, hata hamkusikiza, hamwezi sikiza, sijui nini. Jaribuni kusaidia kila mtu kwa hii nchi.